Okay, kutoka jana wakati kulikuwa na hiyo nini Butere Girls walikuwa wanaenda kuperform kwa stage na play yao ya Echoes of War. Some individual, like some stupid individual, I can call them stupid individual, like Kisii County Women Rep na South Mugirango MP Sylvanus Osoro. Yesterday niliwaona kwa parliament, they were debating asking about nani kama Cleophas Malala ni mwalimu na mbona aliruhusiwa kuandika hiyo nini hiyo play. I just want to answer Sylvanus Osoro. Yao Mwishuri Sylvanus Osoro. I just want to ask you. Aden Duale is the Minister of Health currently under your regime, under the evil president William Ruto. Nataka kukuuliza, is Aden Duale a doctor? Soipa, sijui ni Soipa what, Soipa tu, sijui anajitaje huyu Minister of Defense. Is that red KDF kuna penye alitrain? Mtu mwingine wenye wako kwa kazi zingine ambazo hawakutrain, like Mr. William Ruto is in the State House. Alisomea Botany and Zoology. Alisomea political science. Osoro, kuna vitu zingine unaongeanga umoisi oyo, vitu zingine naonanga unaongeanga tu, sijui ni jina unatafuta, lakini at the end of the day hakuna jina yenye unapata. Jina yako iliharibika kitambo and we just waiting for 2027 tukutume nyumbani wewe na huyo Kasongo. Now huyu Kasongo tumebadilisha jina sasa, si Kasongo, ni Mtemi Pokono. Kwa wale ambao walifanya kitabu cha Kifo Kisimani, Enemy of the People, zile vitabu zenye zilikuwa naongelea uongozi mbaya like Kifo Kisimani, William Ruto ana, yani hiyo Kifo Kisimani inaongelea William Ruto. So we just waiting for 2027. Hii mambo ya kuuliza sijui Cleophas Malala ni mwalimu ama ni nini, hiyo ni ujinga. Anybody mwenye anauliza that Cleophas Malala kama ni mwalimu ama ni nini, hiyo ni ujinga. You should be styling up because si lazima Cleophas Malala akuwe mwalimu ndiye andike kitu. Hii ujinga yenye mnaandikanga hapa kwa social media, nyinyi mnakuanga walimu. Na kuna ng'ombe ingine imepewa means of education inaitwa Ogamba. Huyu mtu mfupi sijui ni Pikimia Congo. Niliona jana akiissue statement sijui nini nini nini. Hey, hii government ya Ruto lazima iende nyumbani. Either kwa drama, either kwa vita ama kwa kupiga kura. It's either one of them lazima itume William Ruto nyumbani. We are not going to accept another 5 years for William Ruto. It's either aende amalize miaka yake huko nyumbani ama wacha tu.